Alhamdulillahi alladhi khalaqa alkhalqa fa ahsahum adada alladhi lam yattakhidh sahibatan wala walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala nadhira lahu wala nidda wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shumusu duja wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani thumma ihtada, amma ba'du. Ndugu yangu msikilizaji pamoja ndugu yangu mtazamaji wa kipindi cha Fahimtul An, biidhnillahi taala, leo tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu na tunazungumzia unwani mpya ambayo imebeba khairun nas, mbora wa watu. Sifa zake ni zipi? Lakini ni sifa nyingi, ila leo tutagusa kwa idhini ya Allah Taala, tutagusa sehemu ambayo ni muhimu sana, nayo ni nukta ya kugusa mbora wa watu katika sifa ya alkaram, kujitoa kwa ajili ya watu, kujitoa mali yake, kujitoa muda wake, kutoa nafasi yake, heshima yake kwa ajili ya kuweza kunufaika watu mbalimbali. Na upande wa pili tutazungumzia wale ambao walikuwa ni mabakhili, mabakhili wa mali, mabakhili ya wakati, mabakhili ya manufaa kwenda kwa watu wengine. Wanasema ukitaka kumjua mtu mkubwa duniani au hata mtu mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akhira, muangalie watu wanafaidika naye vipi. Na ndio maana imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye watu wanafaidika zaidi na yeye. Na kinyume chake kwamba mwovu katika watu ni wale watu ambao yani watu wanapata maudhi makubwa kutokana na yeye, kama alivyosema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Qila man ya Rasulullah, qala alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqa, ni yule ambaye jirani yake hapati amani kutokana na shari zake. Kwa wale ndugu yangu msikilizaji wa kipindi chako cha Fahimtul An, tumzungumzia mbora wa watu. Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alipoulizwa nani mbora wa watu, akasema anfa'uhum linnas, ni yule ambaye anasaidia zaidi watu, anajitoa kwa ajili ya watu, anajitoa kwa ajili ya watu. Sasa hivi tuna kauli ya kusema kwamba yani ukiwa wajitoa kwa ajili wa watu na ambao utakufa maskini, wakati mwingine wapewa maneno ya matusi kwamba utakuwa mjinga, wakubalije mtu akufanye hivi. Lakini ukitaka kuwa mtu mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, basi ujitoe kwa ajili ya viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaposoma aya za Qur'ani au unaposoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unakuta kuna mafunzo mengi sana. Qala Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun, enyi ambao mmeamini, rukuuni, bimaana mkithirishe kukurukuu, wasjudu, mkithirishe kusujudu, waabudu rabbakum, na mumwabudu Mola wenu mlezi, waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun, na mfanye mambo ya khairi ambayo manufaa yatakwenda mbali kwa watu. Khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye manufaa ya watu yanakwenda mbali. Imekuja katika kauli kwamba ukitaka kujijua nafasi yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jitazame, kuna watu wangapi wamekuzunguka wanafaidika na wewe. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi ibadan ikhtassahum bin-ni'am, Allah ana viumbe wake kawapa neema mbalimbali, kawakunjulia riziki, kawakunjulia afya njema, kawakunjulia vitu mbalimbali. Lakini vitu vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa, ikhtassahum bin-ni'am, nasema liyantafi'an bihi nas, ili watu wapate kunufaika, ili wapate kuwanufaisha watu. Wakiwa watafanya hivyo wakawanufaisha watu, faidha badhaluha, wakizitoa zile neema mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu anathibitisha zile neema, anazibakisha. Wa idha manauha, wakizizuia neema zile kwenda kwa watu, basi Mwenyezi Mungu anawanyang'anya. Thumma hawalaha ila ghairihim, kisha Mwenyezi Mungu anawapelekea wengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapokuwa kakupa kitu, Allah amekukunjulia mambo, kakukunjulia kheri, kheri hizi zifanye zipite ziende kwa watu, zifanye watu wafaidike na wewe. Unapozizuia utashangaa tu zinakatika taratibu na zinaondoka mpaka unashangaa. Ikhtassahumullahu binni'ami, Mwenyezi Mungu kawapa neema mbalimbali kwa ajili wanufaishe watu. Mwenyezi Mungu anafurahi wanapokuwa wanazitoa na kuzibakisha katika milki zao, lakini wanapozizuia tu basi Mwenyezi Mungu anawanyima na anawapelekea watu wengine. Kwa hiyo katika jambo ambalo ni kubwa, watu wengi Mwenyezi Mungu aliwafungulia huwa wanaona kama vile hivi vitu ni vya kwao, na wala hawajui kwamba ile neema Mwenyezi Mungu aliyompa ndani yake kuna faida kubwa kama zingekwenda katika watu wengine. Unaposoma katika Suratul Qalam, Suratul Nun, mambo ni maarufu, unaona kisa cha watoto walioachiwa bustani na wazazi wao. Bustani ilikuwa mzazi anaweka, anaingiza, analima na kuna kuwa na mazao mengi. Siku walipoamua kwamba wawanyime wenye kuhitaji manufaa yale ambayo ilikuwa wazazi wao wakiyafanya, wasema alla yadkhulanna al-yawma alaykum miskin, leo kusiingie maskini yoyote. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, wakawa wanaondoka taratibu huku wananongonezana kwamba alla yadkhulanna alaykum alla yadkhulanna alaykum al-yawma miskin, leo asiingie maskini yoyote katika shamba. Waliposema yale, fatafa alaiha taifa min rabbika hum naimun fa asbahti kasarim. Kwa hiyo angalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu alivyoondolea neema baada ya kwamba kutaka kuizuia neema ile isiwafikie watu. Kwa hiyo wewe ndugu yangu mtazamaji, msikilizaji, una neema Mwenyezi Mungu mbalimbali amekupa. Hizi neema utakapozifikisha sehemu stahiki, hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu unapokuwa zimeingia mikononi mwako, kuna watu wakawa wakafaidika, na kuwa ni sababu kubwa ya Allah kuweza kukuondoshea matatizo mbalimbali. Bali ndugu yangu mtazamaji, kuna baadhi ya maafa mengi yanaondoshwa kwako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sababu yake hujui nini, kwa sababu ya manufaa makubwa unaoyafanya katika ndugu zako. Mimi ninaposoma mara nyingi katika maneno ya Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha, wakati huo amejiwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu, akamwambia laqad khashitu ala nafsi, nimejiogopea nafsi yangu, yaani nimeogopa nafsi yangu. Mtume wa Mwenyezi Mungu anamuona Jibrili katika sura ya malaika mara ya mwanzo, anakuja kwa mkewe Mama Khadija, zamiluni, nifinikeni, nifinikeni. Hofu ilipoondoka, anaambia madha raaiti, umeona nini mume wangu, umeona nini? Akamwambia nimeona kadha na kadha na kadha, hata khashitu ala nafsi, nimeogopa nafsi yangu kama nakufa. Akamwambia kalla wallah ma yukhzika Allahu abada, wallahi Allah hakuachi peke yako. Akamtajia mambo ya jamii, manufaa yanayokwenda kwa watu. Akamwambia innaka la tasilu rahim, unaunga udugu, wataksibu almadum, unampa ambaye hana kitu, watahmilu alqal, unabeba majukumu ya watu, watukri dhaif, unamkirimu mgeni, watuaddi alamana, unafikisha amana sehemu stahiki, watuinu ala nawaib alhaq. Akataja mambo karibu saba ambayo ukiangalia yote ni manufaa yanatoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, alafu yanawafikia jamii kubwa. Mtu kama huyu Allah hamwachi peke yake. Mama Khadija anayezungumza Uislamu ndio Mtume wa Mwenyezi Mungu, zinashuka aya za mwanzo kupewa unabii, lakini maisha yake vile alivyo Mtume wa Mwenyezi Mungu, kuna watu wengi wananufaika na yeye. Akamwambia wallahi Allah, hivi ulivyo wewe, Mwenyezi Mungu hawaachi watu kama nyinyi mkapata shida. Kwa nini? Kuna watu wengi wanafaidika.
Na wewe. Kuna manufaa mengi yanakwenda kwa watu. Ni hili jambo ambalo ni kubwa sana katika maisha yetu. Wakati mwingine unaweza ukawa ni mwenye kutoa sana muda, ni mwenye nafasi yako pale ulipo ofisini, kuna watu wengi wanafaidika na wewe. Wakati mwingine kama ni mwalimu, wanafunzi wanaofaidika na wewe mpaka kufanya ufaulu mzuri. Kama Mwenyezi Mungu amekukunjulia neema ya mali, kuna watu wangapi wanafaidika. Hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu amekupa ndio sababu ya kufanya wewe inawezekana upate wepesi duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, tuna haja kubwa sana ya kutengeneza khuluq, tabia ya watu kufaidika na wewe. Unaposoma kwenye Qur'ani, unapokutana na matukio mbalimbali ya visa, unakutana na Dhulqarnaini. Dhulqarnaini msafara wake mkubwa alikuwa ni huduma ya jamii, mpaka amekwenda kukutana na watu ambao wambe ya Dhulqarnaini inna Yajuja wa Majuja, Yajuj na Majuj nafanya uchafu katika ardhi. Lakini mwisho wa yote akatengeneza ukuta na akawaambia, sihitaji chochote kwenu, faainuni biquwa, nahitaji nguvu zenu, tufanye kwa pamoja, nitoe huduma ya jamii. Anayejituma kwa ajili ya watu Allah hamwachi peke yake. Anayejituma kwa ajili ya watu Mwenyezi Mungu anamkinga na mabalaa mengi sana. Bali anayekuwa na roho mbaya inakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kumtoa, bali kumpokonya baadhi ya vitu, na inawezekana ikawa ni sababu ya Allah kwenda kumwangamiza siku ya Kiyama. Ndugu yangu msikilizaji, pamoja na ndugu yangu ambaye ni mtazamaji wa kipindi chako cha Fahimtul An, hii tabia ambayo imezoeleka katika zama zetu sasa hivi, kipindi ambacho kimejaa maslahi, kila kitu mtu anachokifanya anahitaji maslahi kwako, bali mpaka wakati mwingine mambo ambayo mengine ni ya kidini hasa, lakini yamevishwa umaslahi. Na mimi nakumbuka kuna kipindi ambacho nilikifanya muda kidogo, nikazungumzia amalu tatawwu, amali ya kujitolea, kujitoa kwa ajili ya watu. Nasoma kwenye Qur'ani nakuta watu wawili wa ajabu sana. Qala Allahu Ta'ala, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Allah akaeka natija, sema fasanu yassiruhu lilyusra. Mtu wa pili, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lilusra. Allah alipotaja aina mbili za watu akasema fa amma man a'ta, ama yule atakayekuwa anatoa. Kisha Allah hakusema anatoa nini. A'ta, akatoa muda wake, akatoa cheo chake kwa ajili kwamba watu wanufaike, akatoa elimu yake, akatoa mali yake. A'ta, akatoa. Nyuma yake hakuna chochote anachokitarajia zaidi ya malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqa, na akamcha Allah. Wasaddaqa bilhusna, akasadikisha zuri. Allah sema fasanuyassiruhu lilyusra, tutamfanyia wepesi kwenye mambo mepesi. Fasanuyassiruhu, tutamfanyia wepesi lilyusra. Matendo unayoyafanya kwa ajili ya watu yanatengeneza mwangwi, tengeneza mwangwi mzuri ambao huu ndio ambao utakuwa ni jazaa yako duniani na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akataja mtu wa pili, aina ya pili, wa amma man bakhila, ama atakayefanya ubakhili, ubakhili ya wakati wake kutoa kwa ajili ya watu, akafanya ubakhili kutoa elimu yake kwa ajili ya watu, akafanya ubakhili heshima yake watu kuweza kunufaika nayo, akafanya ubakhili wa mali yake watu kunufaika nayo. Wa amma man bakhila wastaghna, akajitosheleza akaona kwamba yeye ni top. Wakadhaba bilhusna, akakadhibisha zuri. Fasanu yassiruhu lilusra, tutamfanyia wepesi kwenye zito, lile zito litakuwa jepesi kwake. Subhanallah, huu muadala ambao umekuja kwenye hizi aya na zote imekuja baada ya Mwenyezi Mungu kutaja vitu tofauti tofauti, asema walaili idha yaghsha, Na hapa na usiku ukiingia, wanahari idha tajalla, kisha akaapa na mchana, akaapa na mchana. Kwa hiyo usiku na mchana vitu tofauti. Kisha wama khalaqa dhakara wal untha, aliumba mwanamume na akaumba mwanamke, vitu tofauti. Kisha akasema inna sa'yakum la shatta, matendo ni tofauti. Kisha vikatajwa tofauti hawa watu, huyu anajitoa kwa ajili ya watu na huyu alikuwa bakhili, anaishi kwa ajili ya tumbo lake, anaishi kwa ajili ya yeye mwenyewe. Kwa hiyo anaishi kwa ajili ya watu, huyu mtu anakuwa ni mtu wa Mungu. Na ndio maana tunaposoma Siyar Rijal, tunapofungua kurasa kusoma maisha ya watu wakubwa, wote walikuwa wanaishi kwa ajili ya watu, wanaishi kwa ajili ya watu, na mpaka wanaondoka duniani, wakati mwingine hata waliofanyiwa pia hawajui wamefanyiwa na nani. Nakumbuka kisa cha mzee mmoja alikwenda kutwa apanda mti, naye mwenyewe umri wake umeenda. Ambaye vipi wapanda mti wewe kwa ajili ya nani tena? Huu mti wewe utakuwa utakufa bila kuona matunda yake. Asema zarau man qablana fa akalna, kuna waliolima kabla yetu si tukala. Wanazrau liman ba'dana liyakul, na sisi tunalima au tunapanda hii miti kwa ajili au hii mimea kwa ajili ya watakaokuja baada yetu, na wao wapate kuja kula hata kama hawatotujua. Zarau man qablana fa akalna, wamepanda waliokuwa kabla yetu, si tukala. Na sisi nasi wanazrau liman ba'dana, tunawapandia watakaokuja baada yetu, liakulu, na wao wapate kula, hata wasipotujua, hata kama watatuambia maneno machafu, lakini tuwapandia viumbe ambao hata hawatatujua. Wanasema ja'alu nufusahum jisra, wamefanya nafsi zao kama vile ni madaraja, liya'buru man ya'ti min ba'dihim bisalam, ili watakaokuja baada yao wapite kwa amani. Kwa hiyo hapa tunapata picha ya mtu kujitoa, kujitoa kwa ajili ya jamii, kujitoa kwa ajili ya watu. Mimi nakumbuka baadhi ya vijiji, kuna baadhi ya wazee wameondoka, vilikuwa ni vilio mpaka vya watoto wadogo walikuwa wanajua michango yao. Alafu kuna watu wengine wanaondoka, ni kama vile ni jambo la furaha kwa watu wengine, kwa sababu walikuwa ni mizigo, walikuwa ni mzigo kwenye jamii. Kwa hiyo khairun nas, kwa maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, anfa'uhum linnas. Alikuja bedui mmoja akamwambia, ya Rasulullah, akhbirni man khairun nas, niambie Mtume wa Mwenyezi Mungu nani mbora wa watu. Bali wa akhbirni ya Rasulullah ayu a'mal ahabbu ila Allah, na uniambie ni matendo gani ambayo anayapenda zaidi Allah. Mtume wa Mwenyezi Mungu alipoulizwa maswali mawili haya akasema, akamjibu huyu rajul akamwambia, khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye manufaa yake yatakuwa watu wanafaidika zaidi na yeye. Wa habbul a'mal ila Allah, na matendo anayopenda zaidi Allah, sururun tudkhiluhu fi qalbi muslim, ni furaha utakaoingiza kwenye moyo wa ndugu yako, au takshifu anhu kurba, au kamuondoshea shida, au takdhi anhu daina, au kamuondoshea deni. Hivi vitu ni katika ahabul amal ila Allah, ni katika matendo makubwa anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khuluq ya wewe kwamba watu wafaidike na wewe, hii ni tabia moja kubwa sana ambayo inawezekana jamii ya binadamu wanapokuwa wanapoishi wakiwa na tabia ya kusaidiana, tabia ya yeye pale alipo waweze kufaidika mtu mwingine, hili jambo linaweza kupeleka maendeleo makubwa sana. Bali hata takiwa watu waweke mikakati mbalimbali, mashule, katika madarisi, vyuo vya kuweza kuwapa program za kuwalea kizazi katika kujituma kwa ajili ya watu. Anayejituma kwa ajili ya watu ndio mkubwa, anayeishi kwa ajili ya nafsi yake anakuwa ni mdogo. Namalizia kipindi kwa kusema kwamba msemo mzuri uliosema kwamba man asha li nafsihi qad yaishu mustariha, atakayeishi kwa ajili ya nafsi yake huenda ataishi na furaha, lakini yaishu saghiran wa yamutu saghiran, lakini ataishi mdogo na atakufa mdogo. Anaishi kwa ajili ya watu ndiye ambaye anakuwa ni mkubwa. Na ndio maana zimekuja aya Nyingi ukiziangalia aya za mwanzo aliambiwa Mtume iqra, ili ni jambo la muhusu yeye, lakini aya zilizofuata ya ayuhal mudaththir qum faandhir, ajitoe kwa ajili ya watu, awaonye, awatoe watu katika kiza. Qum faandhir. Hii inaonyesha kwamba mpaka imekuja anamwambia mke wake Mtume Mwenyezi Mungu, ya Khadija, madha ahadu naumi, Khadija, kipindi cha kulala kimepita, sina muda wa kulala ovyo kama nilivyokuwa. Madha ahadu naumi ya Khadija, bimaana nini? Zimeshuka aya ajitoe kwa ajili ya watu. Kwa hiyo anajitoa kwa ajili ya watu sio kwamba anaonekana kwamba ni punguani, anajitoa kwa ajili ya watu sio kwamba ana mapungufu mbalimbali. Maeneo mengi ukisoma katika historia, ukiwakuta hawa watu unakuta wana manufaa makubwa duniani ambayo wameweza kuyapata, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu wana ujira mkubwa sana. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimani wa karami atujalie ni katika wenye kusikia mazuri na kuweza kuyafanyia kazi. Dumtum ala khairi, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.